Tumeingia makundi, kwa hiyo ndio ligi inaanza, kwa sababu ligi ya mabingwa ni makundi, huku inakuwa ni mwanzo, wanaita preliminaries. Yeah.
Hamjafanikiwa kupata magoli ama goli la aina yoyote leo, pengine matokeo yaliyopita ndio yamepelekea hii hali kutokea.
Kila mechi huwa tofauti na malengo tofauti. Tulishinda 3-0 na unaona kwao, pamoja na kwamba walitakiwa kushambulia, lakini muda mwingi walikuwa wamekaa nyuma, labda hawakutaka wafungwe zaidi, wawe na aibu. Kwa hiyo ndio game ilivyokuwa. Yeah.
Pengine baada ya matokeo haya au kwenda makundi fulani, mipango au malengo ya Simba yanaongezeka zaidi.
Ndio hivyo, sababu tuingie makundi ili tuende mbele ama tuingie robo finali. Na robo finali lazima ushinde mechi zaidi ya tatu. Na hii timu watu wanafikiria kwa sababu hawaijui, ni timu ngumu sana. Nilikuwa naifuatilia wakati wanajiandaa hapa mechi hizi, walienda South Africa, waliwafunga Sekhukhune United, walifunga timu gani ya South Africa? Walifungwa na Mamelodi 2-1. Kwa hiyo ni timu ngumu, watu wafikiri kwamba Nsingizini hawajui, hawaijui. Ni timu ngumu sana kiufundi na kila kitu. Na walijiandaa hasa kwenye mashindano. Ndio maana wametoa mabingwa wa Zimbabwe, wamewatoa kwenye mashindano.
Mwenyekiti, mwalimu ana wiki mbili tu tokea amefika. Nyinyi kama viongozi mlichokiona kwenye mechi hizi mbili ndio kile ambacho mmekihitaji kwa mwalimu?
Kabisa kabisa. Kabisa amevuka malengo, na leo mechi pia alifanya rotation, kwa sababu tukitoka hapa tarehe 30 tuna mechi Tabora, tarehe 2 tuna mechi na Azam, tarehe 5 tuna mechi na JKT. Kwa hiyo lazima baadhi ya wachezaji wapumzishe na nini kwa ajili ya kujaribu kubalance game zinazofuata. Huwezi kwenda kucheza ovyo ovyo tu wakati una game muhimu za ligi zinafuata.
Maoni yako kiujumla, Tanzania imefanikiwa kupeleka timu nne kwenye michuano ya kimataifa.
Jambo kubwa historical, haijapata kutokea. Jambo kubwa katika nchi, na kwa kweli nawapongeza TFF, nawapongeza vilabu vyote kwa kuweza kufuzu. Ina maana tunapata pointi nyingi sana. Tuendelee kubaki timu za juu kutoa timu 4 kila mwaka.